Na mtazamaji, sasa tuelekee kwenye kaunti ya Turkana ambapo wanahabari wenza wamekita kambi kufuatilia Senate Mashinani, ambapo wanatujuza kuwa wakazi wa kaunti hiyo wanaitaka ama wanalitaka bunge la Senate lipatie kipaumbele suala la kupunguza gharama ya maisha, ugavi sawa rasilimali na uimarishaji usalama kwenye mpaka wa Pokot Magharibi na Turkana. Wakiongea na shirika hili la KBC Channel 1 mjini Lodwar kabla ya kuanza kwa vikao vya Senate Mashinani wiki hii, wakazi hao walitoa wito kwa wabunge hao watumie fursa hiyo kufika mashinani na kutangamana na wakazi. Wakati huo huo, matayarisho ya vikao vya Senate Mashinani katika kaunti ya Turkana yamekamilika.
Kuanzia kesho, maseneta wataandaa vikao vyao mjini Lodwar kama sehemu ya mpango wa Senate Mashinani. Kwa wakazi wa Turkana, hata hivyo, vikao hivyo vinatoa fursa mwafaka kwa wabunge kujionea sura kamili ya mfumo wa ugatuzi katika kaunti hiyo.
Yenye mimi nataka niseme kwa seneta atuokoe tu kwa upande ya mafuta na chakula, pia atupunguzie bei, mafuta ishuke chini, kwa sababu sisi sasa wananchi tunahangaika sana.
Wakazi wanaiambia KBC Channel 1 kwamba Senate Mashinani inawapa fursa ya kutazama kwa karibu hatua zinazochukuliwa na bunge kushughulikia matatizo ya kaunti hiyo.
Nini wanyama yetu huko wanaumia, jua inawachoma na pia maji hakuna. Mtu ya pikipiki ukimwambia unibebe kuanzia kusoka hapa, anakuambia 150 mpaka hapa. Sasa tunataka waseneta watuangalie.
Bunge la kaunti ya Turkana ndilo la tatu kuandaa vikao vya Senate baada ya Uasin Gishu na Kitui.
We've received all the necessary support from all the arms of government here in Turkana, right from the county assembly itself. Remember, they even had to amend their calendar, go on recess to allow us use their chamber and their premises.
Ujio wa maseneta kaunti ya Turkana chini ya mpango wa Senate Mashinani si haba umewafaidi wenyeji kiuchumi na vile vile utaweza kuzindua fursa mpya katika utungaji wa sheria kuboresha kaunti. Kamche Menza, Darubini Wikendi katika kaunti ya Turkana.